Yes, karibu ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level ambayo siku zote imekuwa ikijadili masuala ya michezo hususan mpira wa miguu, lakini kwa kuzingatia zaidi ushahidi usio na shaka ndani yake, tunasema facts based opinion. Sasa kuelekea katika mechi ya dabi hii inayokutanisha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Yanga hapo kwenye uwanja wa Mkapa siku ya Jumapili kwa maana ya Novemba 5. Mambo mengi yamekuwa yakijiri na yakijadiliwa, lakini katika mechi hiyo inatazamiwa miongoni mwa maeneo ambayo yatakuwa na kashikashi, maeneo ya kuvutia ni baina ya beki mmojawapo wakati wa Simba. Hapa namzungumzia Che Malone Fondoh. Yes, lakini dhidi ya nani? Dhidi ya mshambuliaji yeyote wa Yanga atakayepangwa, lakini hapa nazungumzia Hafiz Wontah Konkon. Hili ni eneo ambalo ikitokea Che Malone Fondoh akapata nafasi ya kupangwa na kocha wake Robertinho, lakini pia Hafiz Wontah Konkon mshambuliaji wa kimataifa kutoka Ghana naye akipata nafasi ya kupangwa na kocha wake Mwargentina Miguel Gamondi. Hakika eneo hili itakuwa ni miongoni mwa maeneo ambayo wale watakaofika kwenye uwanja wa Mkapa kushuhudia mechi hii, lakini pia wale watakaobaki majumbani ama popote pale kufuatilia matangazo mubashara ya Azam Media ambayo picha zake huwa ni muonekano angavu wa HD, wataenjoy haswa kwa wawili hao. Nasema hivyo kwa sababu gani, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level? Ni kwa sababu ya sifa za wachezaji hawa wote wawili. Hafiz Wontah Konkon amesajiliwa na Yanga katika msimu huu wa 2023-24 akitokea kule nchini Ghana ambako alikuwa ni mfungaji bora namba 2 akiwa amepachika mabao 15, baadhi ya vyanzo vikisema amefanya hivyo kwa kucheza mechi 24. Yes, na mabao mengi ameyafunga Hafiz Wontah Konkon kwa mipira ya vichwa. Ni kwa sababu gani? Ana urefu wa futi 6 plus. Yeye ni miongoni mwa wachezaji wachache nchini wenye urefu huo. Ndiyo, hata katika klabu yake ya Yanga wachache tu wenye urefu wa futi 6 akiwemo Bakari Nondo Mwamnyeto, pengine na Gift Fred yule beki wa kati kutoka nchini Uganda, lakini ni pamoja na yeye Hafiz Wontah Konkon. Uwezo wake wa kushield mipira, kuificha pindi anapoipata, maana yake ni sifa nyingine alionayo Hafiz Wontah Konkon, akitazamiwa kwamba akifanya hivyo wachezaji wenzake watakuwa wanawania mipira ya pili na yeye akirelease, akiiachia kwao pindi patakapotokea hali ya namna hiyo. Lakini Hafiz Wontah Konkon hana kasi hivyo. Zaidi anatumia zaidi mwili wake katika kuwalalia mabeki wa upinzani, hususan mabeki wa kati pindi anapopata nafasi hiyo. Lakini pia ni mzuri wa mipira ya papatu papatu. Nadhani unaelewa ndugu mtazamaji, mipira ya kugombania gombania, mipira ambayo huhitaji nguvu katika kuipata na kufunga. Hafiz Wontah Konkon ni miongoni mwa silaha za Yanga katika eneo hili. Yes, kwa sababu katika klabu kubwa hizi kama Simba na Yanga mara zote kuelekea katika kutwaa mataji mbalimbali ambao wanajiwekea katika kila msimu, sio kila mechi utaweza kufunga six goals, yani magoli ya kuvutia, magoli ya kusisimua, la hasha. Baadhi ya mechi utalazimika utumie mbinu za ziada kupachika mabao, ikiwamo hiyo mipira ya papatu papatu ya kugombania. Zinapigwa crosses, mabeki wanaosha, inarudi, inaosha, inarudi, mnagombania, mnafunga mabao. Sasa Hafiz Wontah Konkon kwenye eneo hili, mashallah, amejaliwa, yuko vizuri. Yes. Na katika msimu huu kwa mfano, mpaka kufikia mechi ya tatu, yeye alikuwa amecheza dakika 69 tu. Amini, mpaka mechi ya tano alikuwa amecheza dakika 69. Katika dakika hizi Hafiz Wontah Konkon alikuwa amefunga bao moja. Bao lenyewe lilitokana na mipira ya papatu papatu. Yes, mpira ambao ni free kick ilianza kupigwa na Stephane Aziz Ki katika mechi dhidi ya KMC. Purukushani ndani ya eneo la lango la KMC, hatimaye Hafiz Wontah Konkon akafunga bao ambalo lilihitaji mwamuzi msaidizi kuwasiliana na mwamuzi ili kutambua kwamba hili ni bao, kwa sababu lilikuwa la papatu papatu. Hili ndio eneo lake Hafiz Wontah Konkon. Lakini pia kwa urefu wake wa futi 6 plus, mipira ya juu ni mzuri katika kuiwania. Hasa Yanga huwa wapigi sana cross. Yanga hii mpaka kufikia mechi ya 7 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, cross huwa hazipigwi sana, bali Yanga hufunga mabao zaidi kupitia kuna kitu tunasema cutback passes, ambazo mchezaji anayekwenda pembeni ama kulia ama kushoto akimaliza uwanja, pindi anapongeza mapana ya uwanja, hakimbili kupiga cross, badala yake anaingia ndani kidogo na kupiga hizo cutback passes ambazo humaliziwa katika maeneo tunasema half spaces. Ndio maana unakuta ndani ya Yanga wanaofunga mabao mengi Wala sio mshambuliaji wa kati. Mshambuliaji wa kati kama Hafiz Wonta Konkon akipata nafasi, awe hata Clement Mzize, awe hata Kennedy Musonda akipangwa kati, au Crispin Ngushi, wao jukumu lao kubwa ni kwenda kwa nseto safu ya ulinzi ya timu pinzani, hususan mabeki wa kati. Kwa hiyo mara nyingi Yanga wanapiga mabao kwa aina hiyo ya cutback passes na sio crosses. Ila kutokea kushoto akicheza Lomalisa Mutambala, yeye inaelekea ameruhusiwa na Mwalimu Gamondi kuwa anapiga crosses. Ndio maana hata katika mechi mojawapo dhidi ya El Merreikh, Lomalisa Mutambala alipiga cross nzuri ambayo iliunganishwa vyema kwa kichwa na Mzize akafunga bao. Lakini ni chache, mara nyingi Yanga humaliza uwanja na kupiga hizo cutback passes. Akicheza Nickson Kibabage hufanya hivyo pia. Upande wa kulia kwa Setulaya sio mara zote hupiga cross, mara nyingi humaliza uwanja na kupiga cutback passes. Sasa zile mara chache wanazopiga cross zinamhitaji mtu kama Hafiz Wonta Konkon kuzitumia ama kutengeneza fursa kwa wachezaji wa pili. Sasa beto nilizungumzia hapa ni ya yeye Hafiz Wonta Konkon, nimemuelezea vya kutosha, lakini anakutana nani? Anakutana na Che Malone Fondoh. Che Malone Fondoh, what a player. Tangu atue nchini msimu huu akitokea nchini Cameroon katika klabu yake ya Coton Sports ambako Simba ndio amemtwaa kule Cameroon akiwa ndiye MVP, mchezaji bora wa ligi kuu ya Cameroon. Yeye Che Malone Fondoh amekuwa katika kiwango bora sana. Mbali na kasoro chache chache, lakini kwa ujumla amekuwa ndo linchpin, amekuwa mhimili katika safu ya ulinzi ya Simba. Yes, mpaka sasa katika mechi alizocheza, tukizihesabu mechi tano za awali ambazo nazikumbuka vizuri, huyu Che Malone Fondoh alikuwa ndiye kinara ndani ya Simba kufanya majukumu ya kiulinzi kama beki. Yes, hapa naangalia kuna kitu kinaitwa tackling, naangalia kuna kitu kinaitwa interceptions, naangalia kuna kitu kinaitwa clearances, naangalia kuna kitu kinaitwa aerial duels, yani mipira ya juu. Sasa Hafiz Wonta Konkon kwa ujumla wake katika maeneo hayo, tukiachana na majukumu mengine ambayo si ya msingi sana isipokuwa ya ziada kwa beki, yani yale ya kudribble mpira, yani kukokota. Yes, hayo si ya msingi sana. Kufunga, kutoa assist ni muhimu kwa mabeki wa kisasa, lakini unapompima beki haswa, basi miongoni mwa maeneo ya kumpima ni pamoja na niliyosema tackling, interceptions, clearances na kuwini mipira ya juu. Kwa ujumla wake Che Malone Fondoh mpaka kufikia mechi ya tano ndo alikuwa kinara ndani ya Simba, lakini pia hata ukilinganisha na mabeki wote wa Yanga kwa ujumla wake majukumu ya kiulinzi, majukumu mama, Che Malone Fondoh ndo alikuwa juu kama ifuatavyo. Tackling alikuwa na 0. Yes. Hapo utashangaa. Nasema alikuwa na matukio mengi mazuri ya kiulinzi, lakini tackling ana 0, ndio. Nitakueleza kwa sababu gani. Interceptions alikuwa nazo 8. Tunapozungumza interceptions, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ni kunyang'anya mipira kwa lugha rahisi. Mpinzani anaweza kaja na mpira anaukokota, wewe unamzidi maarifa unauchukua bila kufanya rabsha, bila kusababisha faulo. Ama mpinzani anapigiwa mpira ili ana control tu, wewe unafika unauchukua. Au wapinzani wanapasiana, mpira unapigwa kutoka kwa mchezaji A kwenda B, kabla hujafika wewe unafika unauchukua. Hizo tunaita interceptions. Zinahitaji maarifa makubwa sana. Si wachezaji wote wanaweza kufanya interceptions za kutosha. Che Malone Fondoh ana kipaji hicho, amechukua mara 8 kufikia mechi ya 5. Yes, lakini clearances Che Malone Fondoh, yani kuosha mipira, kuiondoa katika eneo hatarishi, amefanya mara 3. Lakini kuna kitu tunaita aerial duels, kuwini mipira ya juu, ameshinda mara 8 na ndiye kiwango cha juu kwa mabeki wote wa Simba na Yanga kufikia mechi ya 5 ya ligi kuu. Sasa Che Malone Fondoh huyu ambaye ni mzuri kurukia mipira ya juu kama nilivyoeleza, mzuri kunyang'anya mipira na clearances anazifanya kwa kiasi cha haja, kwa sababu mara 3 katika mechi 5. Maana yake pambano lake na Hafiz Wonta Konkon likitokea, basi itakuwa la kuvutia, kwa sababu Hafiz Wonta Konkon mzuri mipira ya juu, lakini Che Malone Fondoh kwa takwimu inaonyesha ni mzuri kucheza mipira ya juu. Hafiz Wonta Konkon sio mzuri sana katika kukimbizana. Che Malone Fondoh pia kwenye kukimbizana anatumia zaidi brain, akili zaidi ndio inayombeba, na ndio maana ananyang'anya zaidi mipira. Sasa akikutana na Hafiz Wonta Konkon na Che Malone Fondoh itakuwa vipi? Nakumbuka Yanga hutumia washambuliaji wa wakati mpaka kufikia mechi ya 7 ligi kuu Tanzania bara, imethibitika kuanseto safu ya ulinzi ya timu pinzani hususan mabeki wa kati. Hafiz Wonta Konkon akipata nafasi hii, maana yake atakuwa jukumu lake kubwa kumsumbua Che Malone Fondoh ili atoe nafasi kwa wachezaji wengine, Peodoh Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli au yeyote atakayepangwa, Jezu Moloko au Crispin Ngushi, Kennedy Musonda, yeyote yule kuweza kulidhuru lango la Simba. Au viungo, hapa nazungumzia Mudathir Yahya Abbas, huwa anapanda kwenda kusaidia mashambulizi na kuhufunga. Itakuwa vipi?
Itakuwa kitu cha kuvutia sana, ni beto ya kusisimua, beto ambayo itakuwa ni miongoni mwa zile zitakazomfanya yule aliyefika uwanjani, uwanja wa Mkapa kushuhudia mechi hii akaona kweli hajafanya makosa. Lakini yule atakayekaa kwenye runinga yake popote pale kushuhudia mpambano huu live mubashara kupitia Azam Media, basi atajiona hajapoteza muda wake, kwa sababu Che Malone Fondoh na Hafiz Wontah Konkon itakuwa miongoni mwa beto za kusisimua, za kuvutia na ambazo zinaweza zikaihakikishia Simba ulinzi kwenye lango lao ama zikaiwezesha Yanga kupata mabao kupitia huyu Hafiz Wontah Konkon. Nikisema ulinzi kwa Simba namaanisha Che Malone Fondoh. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Yako maeneo mengi ya kuvutia katika mechi hii, lakini mojawapo litakuwa ni hili, kwa sababu Che Malone Fondoh kama nilivyoeleza, mzuri mipira juu, mzuri kunyang'anya mipira, ila tackling sio mzuri sana, na sio mzuri kwa sababu anafidia uwezo wake wa kunyang'anya mipira. Kwa nini aingie uvunguni kwenda kuchukua mpira wakati anao uwezo wa kuchukua mpira kwa usafi kabisa bila rabsha yoyote wala kusababisha madhara langoni kwake? Ni swala la kusubiri kabisa, kwa sababu Hafiz Wontah Konkon nimekwambia alikuwa wa pili kwa kupachika mabao katika ligi kuu ya Ghana akiwa na mabao 15. Ndani ya Yanga mpaka sasa hajatumika sana, na bila shaka ni mwalimu Miguel Gamondi mwenyewe anajua amtumie vipi mechi kama hizi ambazo anaenda kukutana na beki kama Che Malone Fondoh. Sitashangaa kuona akipewa walau dakika 2-3 kucheza ili kukabiliana na huyu mwamba huyu, ukuta wa Jericho kutoka nchini Kamerun. Striker kutoka Ghana, beki kutoka Kamerun. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ni hayo tu ya kukueleza kuhusiana na wawili hawa kuelekea mechi ya dabi. Mengi tutaendelea kujadili kupitia channel hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Lakini kumbuka usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika channel hii. Ni mimi Ramadhani Mbwaduke, mwasilishaji wako almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.